Nakusalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina linalookoa, jina linalotenda ishara, jina linalotenda miujiza, jina la Yesu mwanaume. Piga makelele na vigelegele kwa Yesu, haleluya! Amina. Nikuombe uketi sasa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Binafsi namshukuru sana kwa namna ambavyo ameniwezesha kuwepo nyumbani mwa Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwepo nyumbani mwa Mungu siku ya leo. Unajua kuna mtu mmoja mtunga Zaburi akasema, na alifurahia waliponiambia na twende nyumbani. Ukisoma haya maandiko na kama hujatafiti na kujua maisha ya wafalme zamani yalivyo, yaani ukisikia mfalme yale maisha yalikuwa ni anasa kupindukia. Halo? Kwa sababu mfalme alikuwa anaamua nani aishi nani afe, namna kwa kumuuliza. Halo? Hamna wa kumuuliza. Kwa hiyo alikuwa na maisha fulani ambayo ukisoma Biblia hata wafalme wengine wa Israeli walikuwa wanaweza kufanya mambo ya Mungu lakini wasiende nyumbani mwa Mungu. Sasa huyu anayeandika alikuwa anaishi maisha ya anasa sana, lakini bado aliona umuhimu na ulazima na furaha ya kwenda nyumbani kwa nani? Sasa kuna mtu hapa yeye anagengeduka sio duka, anagengeduka, lakini nyumbani mwa Bwana kumpata kipengele. Haleluya. Naitwa Mchungaji Paulo Mwilinde, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God Antiokia kwenye section yetu hii. Namshukuru pia baba mwangalizi na baba yangu kwa kunipa nafasi ya kuja kuhudumu hapa leo. Amina. Nawashukuru wazee wa kanisa, lakini pia na washirika wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu mwaka 2026, kwa upande wangu umekuwa mwaka wa ratiba ngumu sana ya kuishi Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Ninaishi Dar es Salaam siku mbili tu, Jumamosi na Jumapili. Halo. Kwa hiyo Jumapili sasa hivi kuna mabasi ya usiku, naondoka Dar es Salaam. Narudi tena Jumamosi asubuhi. Kwa hiyo nashinda Jumamosi na Jumapili tangu mwezi wa kwanza. Kwa hiyo na wiki itakiwa iwe hivyo hivyo. Lakini baada ya kupewa taarifa na baba kwamba nije niwahudumie watu wa Galilaya kwa neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe, nikasitisha hayo ambayo yananipeleka. Nikasema hiyo wiki nitaweka utaratibu mwingine na nitakuwepo Galilaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa bahati mbaya sana kuna mwana Galilaya atakosa. Na mwingine leo kaja na kesho hatakuja. Halo. Lakini Mungu ni mwema na Roho Mtakatifu atakuhudumia kwa viwango vizuri na kesho utakuja tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nina mke na watoto wanne, na mke wangu ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia pale Dodoma. Halo.
Amen.
Na weekend hii alikuwepo Dar es Salaam, ameondoka jana. No, juzi juzi, kaondoka juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nimepitia changamoto nyingi sana. Na nyingine imeonekana hapa hapa na Mama Swai kaiona. Halo. Acha kabisa. Ukitaka kujua hata kusimulia. Kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza nataka nihubiri hapo kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9. Nitasoma kwa kurukaruka kwa sababu tulipaswa tusome sura mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukienda nyumbani ukitulia utasoma. Ila tusome Samueli wa kwanza sura ya 9, tuanzie mstari wa 7. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyumbani mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa hiyo mtumishi wa Mungu fedha hiyo. Atuambie njia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii story ukienda kusoma utakuta ni habari ya Sauli na mtumishi wao wa nyumbani wakati wamekwenda kutafuta punda za baba yake zilipopotea. Kwa hiyo wamefika mahali zoezi limekwama, wanafikiria kurudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naendelea mbele.
Ndio.
Naenda kusoma mstari wa 18. No, 18. No, wa 13. Ile paragrafu ya chini ya mwisho. Biblia inasema basi Bwana alikuwa amemfunulia. Ni wa 10 na ngapi?
15.
Wa 15, sawa. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nao utamtia mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu mikononi mwa Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikia. Si nilikwambia unapaswa usome sura mbili eh? Haya. Huko mbele utasoma mwenyewe. Alafu baadaye tunakwenda tunasoma sura ya 10. Tutasoma mstari mmoja wa kwanza alafu nitaruka. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Kwa hiyo hapo Sauli ameshapakwa mafuta ya kuwa nani jamani?
Mfalme.
Ya kuwa mfalme. Tunaruka tena. Tunakwenda mstari wa 25. Kisha Samueli aliwaambia watu madaraka ya mfalme, akayaandika katika kitabu, akakiweka mbele za Bwana. Samueli akawaruhusu watu wote waende kila mtu nyumbani kwake. Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao. Mstari wa muhimu wa 27. Walakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje? Nao wakamdharau, wasimletee zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukirudi nyumbani soma hizi sura zote.
Ndio.
Halo?
Amina.
Mimi kwa sababu nataka kuhubiri nakupa vipande vidogo vidogo. Umeona? Ameshapewa mafuta ya kifalme, amepewa na katiba ya kuongoza nchi, alafu na majamaa yaka mdharau. Halo?
Halo.
Tuendelee. Nataka sikiliza kwa makini. Nasoma sura ya 11. Ikawa baada ya mwezi mmoja, Nahashi Mwamoni akakwea na kupanga malango juu ya Yabesh Gileadi. Naomba mtu mmoja nisaidie kusoma mpaka nitakapomwambia basi.
Tuendelee.
Sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza.
Ikawa kama baada ya mwezi mmoja, Nahashi Mwamoni akakwea na kupiga kambi juu ya Yabeshi Gileadi, na Watu wote wa Yabeshi wakamwambia Nahashi, fanya mapatano nasi, nasi tutakutumikia. Huyo Nahashi Mwamoni akawaambia, kwa sharti hili mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho la kulia na kwa
Basi mzee, tulia, anza mwanzo. Hebu sikiliza kwa makini. Nitakapokuja kuanza kuhubiri mimi sisomi hapo. Halo, alafu mimi pia ni mwalimu, nataka uelewe vizuri. Usiwe na kurudisha rudisha hapo. Alafu utoke na faida. Twende.
ikawa kama baada ya mwezi mmoja Nahashi Mwamoni,
Baada ya mwezi mmoja baada ya mtu kutiwa mafuta, si ameshakuwa mfalme?
ndio
Sasa kuna mfalme wa taifa jingine anakuja Israel, ndo anakuja na hiyo oda.
Nahashi Mwamoni akakwea na kupiga kambi juu ya Yabeshi Gileadi, na watu wote wa Yabeshi wakamwambia Nahashi, fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Huyo Nahashi Mwamoni akawaambia, kwa sharti hili mimi nitapatana nanyi, kila mtu ang'olewe jicho la kulia, na kwa jambo hilo nitawashutumu Waisraeli wote pia. Basi wazee wa Yabeshi wakajibu, tuachie siku 7 ili tutume wajumbe waende kote mipakani mwa Israeli. Kisha ikiwa hakuna atakayetuokoa tutajisalimisha kwako. Hivyo wajumbe wakafika Gibea ya Sauli, wakasema maneno hayo masikioni mwa watu wote na wako bondeni.
Mstari wa ngapi kwa mzee? Wa 5, Sikiliza kwanza, tulia hapo mzee.
Watano.
Naomba usikae. Naomba usikae. Hizi taarifa zinakwenda kusambazwa mitaani. Hata mfalme aliambiwa.
Ndio.
Yaani mfalme anaenda kukutana nazo wapi? Barabarani. Sio majitu yalivyo mdharau. Yaani mfalme naye katoka kutafuta ng'ombe zake hivi hivi kuna nini huko? Endelea mstari wa 5 anza hapo.
Na tazama, Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni, naye Sauli akauliza, watu hawa wana nini hata wakalia? Wakamwambia maneno ya watu wale wa Yabeshi. Na roho ya Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana. Akachukua fahali wawili waliofungwa nira, akawakatakata vipande, kisha akawatuma wajumbe kuvipeleka vile vipande kote katika Israeli, wakisema, yeyote ambaye hatafuatana na Sauli na Samueli, ng'ombe wake watafanyiwa hivi vivi. Basi utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kwa pamoja, naye akawahesabu huko Bezeki Waisraeli waliokuwa 300,000 na Yahudi 30,000.
Amina. Ruka sasa tunasoma mstari wa 14 na wa 15.
Kisha Samueli akawaambia watu, haya na twende mpaka Gileadi ili tuanzishe ufalme mpya.
Tuimarishe. Arudia tena. Hapa sasa ni Samueli anaongea, sio Sauli. Rudia mstari wa 14.
Unasema hivi. Kisha Samueli akawaambia watu, haya na twende mpaka Gileadi ili tuanzishe ufalme mpya huko.
Hii ya kwangu inasema tuimarishe.
Haya. Nao watu wote wakaenda Gilgali, wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgali, wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana. Na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa neema. Neema hii iko juu yetu tena jioni ya leo. Kwa neno lako Mungu unakwenda kutuimarisha na kutuinua na kutuponya na kutuweka juu sana. Na yote yanafanyika kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Ukanipe mafuta yako Roho Mtakatifu, mfalme wa uzima, ukayaachilie kwenye madhabahu na juu ya watoto wako waliokaa kwa utulivu, ikawe faida kwetu jioni ya leo. Tusitoke tukiwa tumepungukiwa,
Tutoke tukiwa tumetosheka, tumetoshelezwa na neno lako Yesu, tumeinuliwa na Roho wako Yesu, tumeponywa na Roho yako Yesu, tumesaidika na Roho wako Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Nataka nihubiri kuhusu nguvu ya sadaka.
Amen.
Nguvu ya sadaka
Kwenye mambo yasiyoisha.
Halo? Nguvu ya sadaka kwenye mambo yasiyoisha. Kuna mambo yasiyoisha. Haleluya. Ulipofikiri ukipata ndoa mambo yatakuwa yameisha, kumbe mambo hayajaisha. Ndio umeanza mwanzo. Ulifikiri ukipata kazi ndio mambo yatakuwa yameisha. Hamna, hayajaisha. Ulifikiri ukipata mtaji, ukianza ile biashara mambo yatakuwa yameisha. Hamna, hayajaisha. Mambo yasiyoisha, unfinished business. Mambo yanakwenda yanapandana. Kajua ukipata watoto, mambo yatakuwa yameisha. Hamna, mambo bado. Haleluya. Na mchungaji Paulo nataka nikuhubiri leo habari ya mambo yasiyoisha. Kwenye mambo yasiyoisha, mtaji wake ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini mtaji wake ni sadaka? Soma hii Zaburi afu niendelee kuhubiri. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Sisi watu tuliookoka tumefanya agano na Mungu. Tumepatikana kwa njia ya sadaka. Kwa hiyo utakuta msingi wa maisha yetu umekaa kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba tu umekaa kwenye sadaka. Yaani wewe ni mzaliwa wa sadaka. Kwa hiyo wewe mwenyewe ulipo hapo wewe ni sadaka. Nishakwambia hichi kitu. Yaani wewe mwenyewe ulipo hapo tayari ni nini? Sasa inashangaza unapoona sadaka inakataa kutoa sadaka. Halo? Sadaka inakataa kutoa nini? Sadaka. Na dakika 40 za kuongea nawe nisikize kwa makini sana. Tunaweka msingi wa kuendelea kesho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia habari za mfalme Sauli. Kabla hajawa mfalme, anakutana na tukio la kutafuta punda za baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa kwenye zoezi la kutafuta punda, wameishiwa chakula, wamekata tamaa ya kuwapata wale punda. Mtumishi wake akamwambia, Bwana, pamoja na haya, huu mji ambao tunaendelea kutafuta punda, kuna mtumishi wa Mungu, kuna nabii, kuna mwonaji. Tukimwendea huyu bwana, yawezekana tukapata majibu ya shida yetu. Yule mtumishi akamwambia, yule Sauli akamwambia, Bwana, tunaweza kufanya hivi, lakini hatuna sadaka. Umeona? Wewe unafikiri Sauli alikumbuka tu siku ile hakuna sadaka? Yaani alikuwa anafahamu na amefundishwa na wazazi wake tangia utoto kwamba huwezi kwenda nyumbani mwa Mungu, huwezi kwenda kwa mtumishi wa Mungu ukiwa mikono. Alifundishwa tangu. Wewe unatusumbua kwa sababu hukufundishwa tangu utoto. Wewe mama unaniangalia. Yaani tangu utoto kufundishwa, ndio maana unatusumbua. Na Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo. Pale kanisani kuchunga, nikamwambia, wewe mzazi wewe hata na sadaka ya 100. Yaani wewe uko exit, uko mlango wa kutokea. Halo, sasa hapo ulipo na miaka 50, tukikupa miaka 20. Hoi. 30. Hoi. 40 wa kupiga picha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa, nikafundisha watoto. Watoto wanakuja kutoa sadaka. Wanakuja kutoa sadaka, kwanza naomba watoto pangeni mstari, unapanga mstari. Alafu naambia nyosheni sadaka zenu, nazikagua. Nakagua sadaka za Ibada kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kwanza wale watoto wote nikawanyang'anya zile 200 200 100 100, nikawapa buku buku wote. Nikamwambia sasa kinachofuata, mama akikwambia unakuja kanisani asipokupa buku lia daladala. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka yule mtoto aje kuwa kama Sauli. Ajue. Halo? Ajue. Kwanza hivi sadaka ya watoto kanisani inazidi sadaka ya watu wazima. Hizo hesabu unazielewa wewe? Yaani sadaka ya watoto ni nyingi kuliko sadaka. Kwa sababu watu wazima wasanii anakuja na 300, anakuja na 400. Sasa hivi nataka niweke kikapu cha sadaka cha kioo. Ukitoka tabia kengele, tunaangalia kioo. Ndio pia yangu naijua mwenyewe. Halo? Yaani kale kaboksi ka kioo. Ukitupia buku tunaliona buku. Bwana Yesu asifiwe. Basi sio mrefu. Mwingine tu hivi na nishaambiwa sasa tunatengeneza ya kioo. Sasa uje na kweli zako tuvunjie. Na mchezo sadaka. Alafu ni Biblia kuangalia sadaka, yaani mchungaji kuangalia sadaka ni Biblia. Yesu alijua kama yule mama akatoa senti 2. Alizionaje? Yaani nafanya funiko ndani ya andiko. Sileti kitu kipya. Akasema yule mama akatoa senti 2. Wale matajiri wameweka mizigo. Ah, niambieni kina Petro, nani katoa sana? Sasa Yesu alizionaje senti 2 kama hakutoa sadaka? Halo? Kwa hiyo Sauli kafundishwa tangu mtoto kwamba huwa hatuendi mikono mitupu. Mtumishi akasema, Bwana sikiliza, mimi na akiba, twende na hii akiba. Wakati huo Mungu ameshasema na nani? Na Samueli tangu jana yake kwamba kuna jamaa hapa anatakiwa aje kwa nini? Mfalme. Lakini huwezi kwenda kwa Samueli kama hauna nini? Sadaka. Kwa hiyo Sauli siku ile angekosa sadaka, kapishana na ufalme. Tunapishana na vitu vingi sababu hatutoi sadaka. Halo? Samueli kama kuna mtu anakuja, hajaambiwa nani? Na anakuja hapa na kesi ya punda kupotea, hajaambiwa nani? Yeye kaambiwa kesi. Lakini utaratibu wa kuja pale ukoje? Ni mpaka nini sasa? Kwa hiyo akasema, wanatoa sadaka turudi. Siku imeisha. Na ufalme ni kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Naongea habari za mambo yasiyoisha. Utanielewa mbele kidogo, bado na dakika za kutosha. Na wewe unayapanga hayajaisha. Ulipookoka vile yameisha. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ulipoolewa ukajua maisha. Ulipopata biashara ukajua maisha. Kwa hiyo akafika kwa mzee Samueli, mambo yakaenda vizuri na ule ufalme haukuwa na mashaka yoyote. Sema haukuwa na mashaka yoyote. Kwa sababu ishara alizopewa Sauli zote zilitimia. Aliambiwa ukitoka hapa litatokea hili, utakapofika pale kwenye kaburi la Raheli kitatokea hiki, A B C D E F G, na kweli yote yakatokea. Unajua ingefika mahali Sauli angekuwa na wasiwasi kwamba yule Samueli yule mzee hata pale alinipiga, anaona kwa sababu ufalme mwenyewe hata siuelewi. Zile ishara zote alizoambiwa na Samueli akiwa hayupo zikatokea zote. Bwana Yesu asifiwe. Na akatabiri, akajaa roho alipokutana na wana wa manabii. Mambo yakaenda vizuri. Akapewa na mikate kama ambavyo aliambiwa. Hapo bado kuna mashaka? Hakuna mashaka. Na hata wewe hauna mashaka na wokovu uliopata, lakini kuna mambo bado hayajaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Biblia inasema huyu jamaa alipoondoka akapewa zile ishara, zile ishara zilipotimia, wakakutana na mzee Samueli kwenye eneo la tukio. Walipokutana, Israeli wakaitwa, na Israeli walikuwa na hamu ya mfalme, wakaambiwa sasa Naye bwana huyu atafanya nini huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu atafanya nini kweli? Kuna kitu cha kufanya huyu jamaa? Watu wasiofaa. Biblia inasema ile mstari wa 27 sura ya 10. Anasema lakini watu wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je, atatuokoaje na hao? Wakamdharau, wasimletee zawadi. Unajua kuna wakwamishaji kila mahali wapo. Wakati Musa anafanya huduma, wakwamishaji walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwepo. Na Mungu akapasua ardhi, akawashusha chini, akapiga kiberiti, akafikia. Hamna maziko wala maombolezo wala kaburi. Walikuwepo. Na mpaka leo wapo. Na hawa wakosekanaga kila mahali. Kwa hawa hata Galilaya lazima wawepo. Hawakosekanagi. Yaani ndio kawaida, hawakosekanagi. Kama hata kwa Yesu walikuwepo. Sasa watakosa Galilaya? Halo. Na kutokea pale kwangu wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, mchungaji yani umradi alioanzisha wakati baba tunajenga kale ka underground pale chini. Akasema hivi anaelewa hali yetu ya kifedha. Sasa mimi hali yako ya kifedha ni nusu nini? Wewe si umekuja, tumtolee Bwana sadaka, tumjengee nyumba. Sasa hali yako ya kifedha ni nusu nini? Mwezi wa tatu baba mwangalizi nikamwambia watu wa Antiokia. Nikamwambia sikilizeni, hapa mimi sijengi duka langu. Hapa sijengi, hii ni nyumba ya Mungu. Kila mtu ana nyumbani kwake. Hapa sijengi duka langu. Hapa tunafanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Mbona kakiwanja kanatutesa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sasa nimeshamwambia mwenye kiwanja tunamlipa hela mwezi wa 7 tarehe 5. Halo, na huo mwezi wa 3 tuna laki 2. Natakiwa tulipe milioni 16. Nikamwambia sasa ni hivi, sema hivi. Nikamwambia Jumapili ukiingia mlango unaingia na hela. Na wewe shemasi na washirika wako zoni yenu mhakikishe mnakuja na milioni. Kama hamna milioni mbakini nyumbani. Kama hamna milioni mbaki wapi? Bakini nyumbani. Halo. Jamani, hilo sio fundisho, ufunuo wangu. Pale pana zoni ngapi? 3. Nikamwambia hamna milioni, mnabaki wapi? Walifikiri utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walifikiri nini? Sasa kwani tumekuja kufanya nini? Mimi nakwambia hivi, tukifika kule mbinguni kutakuwa kuna joto la ajabu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29, Mzee Daudi amelala kitandani yuko hoi, lakini anafanya changizo la sadaka ya ujenzi. Soma kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 29. Anasema jamani, mimi nimeweka akiba. Nani mwingine anaunga mkono hili zoezi? Mzee anachangisha pesa za ujenzi yuko wapi? Sasa mimi mzima kabisa natembea na miguu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Bwana, wale watu wakaja na hela. Kwa hiyo hela mpaka Jumapili iliyopita tukawa tumeshapata hizo milioni 16. Lakini sasa unfinished business, mambo yasiyoisha. Kuna kesi nyingine imetokea, kiwanja kiwezekani kununulika tena. Mambo yasiyo, lakini tukipata hela mambo yameisha, mambo yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana katikati pale wakati tunajichangisha wakaja wanunuzi. Yaani kaja mnunuzi, afu mnunuzi mwenyewe ni jirani. Yaani dalali ni jirani wa kanisa, mnunuzi ni jirani wa kanisa. Na anatusikia tunapoimba pale kwenye maiki, bwana tupe kiwanja, anatusikia. Akaenda dalali na ule mnunuzi wakamtafuta mwenye kiwanja, akaja anatokea Dodoma. Akaja na hela wanazo, na mimi nikapigiwa simu. Mchungaji, maana yule wamekuja na wakili, yule mnunuzi kaja na wakili. Sawa eh? Kwa hiyo wale wauzaji wamekuja na mashahidi wao, wanunuzi wana mashahidi wao na nini? Na wakili na dalali. Sasa mimi kama jirani, maana kiwanja ndio kinaanzia. Mimi kama jirani lazima nitokee kutoa ushirikiano. Nikapigiwa simu. Mchungaji, E A B C D, akaniuliza wakili. Akaniuliza sasa mchungaji, mbona hapa inaonekana kama njia mnategemea kukuta huko? Hapa mtatokaje? Baba Mwangesi, unajua pale kwetu eh? Nikamwambia tutakuja na helikopta. Sasa unaona kabisa unauza, unanifungia njia, unataka nikujibuje? Nikamwambia utakuja na nini? Utakuja na helikopta. Akanyamaza.
Awauzie kipande hiki. Nikamwambia wewe unakuja kuuza kunifungia njia, alafu unanifundisha nikaombe njia kwa mtu. Nikamwambia tafadhali bwana, usiwe na masiara kiasi. Wakacheka, wakacheka, lakini niko mimi namaanisha. Sasa katika mazungumzo yao wameenda vizuri, wameridhika. Mmoja akasema sasa mchungaji, tunaomba utusaidie uwe shahidi. Nikamwambia hivi tunaenda kuchumbia mchumba mmoja. Wewe umetangulia kupata hela ya mahari, alafu unaniambia mimi nikusindikize. Hiyo si psychological torture? Nikamwambia acheni. Nikamwambia washirika walikuwa pale WK, kwa siku ya WK. Nikamwambia kina mama ingieni ndani. Wakaingia ndani, nikaingia. Nikaanza kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliyerudisha maji ya bahari ya Shamu kwa upepo, ukayazuia, urudishe mauzo ya kiwanja hiki. Anasikiliza, mnunuzi anasikiliza, muuzaji. Tukasema Mungu rudisha maji ya bahari ya Shamu kwa upepo, rudisha haya mauzo, rudisha, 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 na kina mama wale, rudisha, rudisha, rudisha. Jamaa wakatoka. Walivyotoka sasa wakaandikishane, wamekuja na document, tafuta hiyo ionekane imepotea. Maisha haipo. Jamani, sio story. Wewe mchungaji anakuambia hapo uje ombe lisali moja tu unashinda. Document haipo. Yule dalali akamfuata mshirika mmoja, akamwambia mchungaji wenu ana maombi mabaya sana. Yaani maombi mabaya. Ile dili imepeperuka. Nikamwambia sio tu dili na yeye bado. Yaani sina msamaha na yule dalali, sina msamaha mpaka sasa hivi sina msamaha nao. Wangekuwa wanatoka mbali. Yaani dalali wa mbali kapata tu dili. Sasa kanisa hili hapa, nyumba hii hapa, nyumba ya tatu ndio mnunuzi anakuja. Huyu anakuja kufanya nini? Na anajua kabisa kanisa linataka. Dalali anakaa nyumba ya nne. Sasa na waachaje? Kwanza hata Mungu atanishangaa. Yaani kwanza alichojichanganya yule mnunuzi na ile nyumba tunakuja kununua. Kwanza akapigika, nimwambia Mungu afilisike kabisa aishe. Si ndio anavyotaka, anatakaje? Subiri. Tutakuja kuwasimulia siku nyingine. Halo. Niliwaambia siku moja pale kanisani, kuna utumishi wa Elia na utumishi wa Musa. Mimi nikajikatalia mimi utumishi wa Musa sina.
Kweli kabisa.
Musa akaambiwa na Mungu, tuwaue hawa watu watakusumbua. Tuwaue, tuuzae wengine. Akasema Bwana waache, hao watu waache kwa sababu tititi. Akawaombea. Mungu akamwambia Bwana tuwaue hawa. Musa kakomaa, Bwana waache. Watu wa mataifa watasema walikuja kuwaulia jangwani. Haya. Akawaacha. Nini kilitokea? Baadaye na walimu wangu wajua, mmenikosesha, sijaenda Kanaani. Wakamchanganyia mambo baadaye. Kwenda na Kanaani. Nikamwambia mimi bwana utumishi wa Musa sina. Halo. Ni wana wa Elia. Kuleta mambo tofauti tunamaliza na hapo hapo. Hamna mvua miaka mitatu. Alafu yeye kala kona huyo kwa mama mjane wa Sarepta akagonga chapati. Piga chapati tu mule. Watu wakija kuvamia nyumba mama mjane wanakuta unga hamna. Yaani Mungu ana ulinzi. Muda wa chakula unga huo. Watu wanapiga chapati ta. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina mpendwa mtu wa Galilaya. Kwa nini unisumbue? Tumekuja tumtumikie Mungu kwa furaha. Yaani hatujaja huku ili tuteseke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Yaani usiwe kazi ya kumtesa mchungaji wako hapa Galilaya. Yaani lazima ufanye awe na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo dalali kimeshaanza, nitakwambia siku nyingine. Sije nikamalizia muda wote hapa. Sasa yule jirani yetu pale ndio mjumbe. Na yeye ni dalali pia. Ila yupo kwa ajili ya kujiingiza. Ila tukio la dalali mwenzake kishalipata. Kanyoka hivi kama huyo. Tena anatoa ushirikiano wa kutosha. Na jana kaja katuchangia 40,000. Amina mpendwa watu wa Mungu. Mambo yasiyoisha. Kwa hiyo tulipopata zile hela tukajua mambo yamefanyika. Mambo yameisha. Nimeamka kwa mbele nampigia sasa mwenye kiwanja nimwambie mambo yanaendaje bwana, tuna hela. Nikakutana na jingine. Takwambia siku nyingine. Bado hajanunuliwa, mambo hayajaisha.
Kuchunga. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akaanza kwenda kuchunga zake ng'ombe, maana mambo yamekuwa magumu. Alipotawala kwa mfalme akajua sasa mambo yameisha, watu watamheshimu, watampa nafasi, lakini mambo bado hayajakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina mpendwa. Akiwa anaendelea na shughuli zake, kuna lifalme lingine likaibuka huko la nchi jirani, likasema, sasa nyie wana wa Israeli nina kazi na nyie, lazima niwanyoshe. Watu wanataka amani. Wakaambia, bwana, unataka tufanyaje? Yaani jamaa hata aliongea na mfalme, inaongea na watu wa mtaani. Na wale watu wakamwambia, bwana, tuko tayari, unataka tufanyaje? Zamani taifa lingine likija kukutishia, inaweza kama bwana utakuwa unanilipa kodi, si ndio? Sasa sharti la huyu jamaa akasema, bwana, mimi sharti langu nataka kila mtu ang'olewe jicho. Hivi ushawahi kupasomaga hapo huko na uparuka? Mfalme wa jirani akaja akasema, jamani, mimi mkitaka tuelewane na nyie. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasema mkitaka tuelewane, kila mtu ang'olewe jicho. Yaani piga mahesabu. Piga mahesabu. Kama wewe ungekuwepo wakati huo. Unajua ni rahisi ukiwa unasoma unapita. Watu wakaanza vilio. Watu wakaanza vilio. Taarifa zikaanza kusambaa. Jamani, jamani, mambo ni magumu. Nani atatuokoa sisi? Hawaendi hata kumwambia mfalme maana wamemdharau. Walishasema huyu naye atatuokoa sisi. Kwa mfalme naye kwenye pilika pilika zake huko hana habari. Wanashangaa. Anaingia mjini pale ametoka kuchunga. Watu wanalia. Nani anaulizia? Jamani kuna nini? Sema yule mfalme wa jirani Nashe amesema kila mtu ang'olewe jicho. Halo. Sasa hiyo ndio ikawa nafasi ya Mungu kufanya kazi. Huyu jamaa ufalme hajaupata hivi hivi. Ufalme wake ulitanguliwa na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa kumbukumbu. Akampa nguvu yule mfalme, akalipua moyo wake. Biblia inasema Mungu akaweka utisho, akamwaga roho yake ya utisho kwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno ya Sauli yasingeweza kufanya chochote kwa sababu kwanza walishamdharau. Na Mungu anatumia hili tukio kumtengenezea Sauli heshima mpya. Kwa sababu anaona mfalme wake wa kwanza hivi hivi ulianza na msingi wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema jamani, sikilizeni, huyu asiwaambie chochote, na kesho mtu asiyetoka tutamshughulikia. Biblia inasema sio sauti ya Sauli iliyofanya wingu la utisho kwa wale watu. Biblia inasema Mungu alimwaga roho yake ya utisho kwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokwenda kwenye ile vita wakashinda ile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio mstari nataka kumalizia kuhubiria. Hii paragraph nataka kumalizia kuhubiria. Biblia inasema kisha Samueli akawaambia watu, haya na twendeni mpaka Gilgal ili tuimarishe ufalme huko mara ya pili. Unaelewa hiyo point? Ina maana ile huu ufalme alishatawazwa mara ya kwanza. Biblia inasema tuimarishe mara ya kwanza ilionekana kile kitu chepesi. Watu
Tena lazima tuimarishwe tena. Watu wa Galilaya, kuna mambo yako huyaelewi jioni leo, lakini nazo habari njema. Yuko Simba wa kabila la Yuda, yule anayeleta utisho, aliyeleta utisho zamani za Sauli, mambo yakaimarishwa tena. Lazima mambo yaimarishwe. Haleluya! Lazima mambo yaimarishwe. Kuna mambo gani yanakusumbua? Jioni ya leo lazima yaimarishwe. Na dakika chache mbele yangu za kusema na wewe na za kukuombea, lazima mambo yako yaimarishwe. Sijui na mambo gani yanayumbayumba, lakini nataka nikwambie lazima mambo yaimarishwe. Mama mmoja mstahiki pale nyumbani mwa Mungu Antiokia, ninasema ni mama mstahiki, ni mama mwenye heshima, ni mama mwenye kipato, ni mama mwenye maisha, ni mama ambaye anakwenda vizuri, lakini akaacha kutoa sadaka.
sikuhangaika. Kama kufundisha nishafundisha ni kwa njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku moja mtoto wake anayempenda akaumwa.
Tu kikohozi, anakohoa tu. Nikwambia hivi, sio malaria, sio nini, kukohoa tu. Mtoto anakohoa kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka anachoka. Beba. Beba kabisa, mimi mwanajeshi napelekwa ni ofisa pale Lugalo, peleka pale Lugalo. Lugalo akapima, akapima. Dunga sindano kama tatu za usingizi kwanza ili mtoto apumzike kufanyaje? Kukohoa. Mtoto sindano zikadunda. Hii madaktari wakasema hatujawahi kuona hii kitu. Beba mtoto. Peleka wapi? Peleka Muhimbili na ambulance. Akanipigia simu mchungaji, nasikia kingoli ngoli ngoli ngoli, kaambia mchungaji, nani akanieleza eleza, analia mama watu. Wanampeleka wapi? Muhimbili. Fika Muhimbili nasikia pale emergency. Pale emergency kuna specialist pale. Pima pima hawaoni kitu. Hawaoni chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaoni chochote. Wakamwambia mama, wewe hauna mchungaji. Haleluya. Wakamwambia hauna mchungaji. Akamwambia kapiga simu mchungaji. Ananipigia simu jambo lishajiongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Shajiongeza, anipigia simu yuko maeneo Manzese Manzese. Nikafika pale. Nikafika pale, mlinzi kidogo akitaka kunigomea gomea. Na ilikuwa mida kama ya saa 7 hivi. Nikamwambia baba, hizo nikamwambia sikiliza, mimi mchungaji. Ah, basi baba nenda. Kwenda pale emergency. Mtoto anakohoa. Siku ya pili anakohoa. Kachoka, yani kachoka. Nikafika pale nikaweka mkono, Baba, katika jina la Yesu. Yaani namalizia kuomba kusema basi. Unajua kuna unapata nguvu ya kuongea.
Yes.
Unajua injili bila miujiza, yaani ukatoroki. Yaani ni uganga, injili bila miujiza. Ni Ukatoliki tu. Na miujiza bila injili ya kweli nao ni uganga. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikakaa pale pale sasa emergency stop. Sasa na madaktari watanifanyia, nikamwambia muda umeisha. Wenyewe wameshindwa, mimi nimeweka mikono mtoto kalala. Wakatulia na wenyewe. Nimekaa emergency kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni. Wanakuja na shift nyingine nasema sasa mtoto basi tumpeleke, ndio wanashtuka. Tumpeleke wapi? Tumpeleke nani? Wodini. Wakambeba wakampeleka wodini. Kesho yake asubuhi madaktari wakaja pale watano. Pima pima hawaoni kitu. Wakamwambia mama hapa. Kufika nyumbani kaanza kukohoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna maombi mengine inabidi wewe mwenyewe ukajificha. Ukamwambia gani kwa Bwana? Sasa hii jambo hii mbona ngumu Bwana Yesu? Wewe unataka eti wewe unaomba Mungu aseme, wewe sema na wewe una kazi gani? Sasa kamshika kabisa sasa. Mungu sema na aseme na wewe vipi? Wewe una watu unachua. Wewe Biblia inakutosha na maneno ya mchungaji wako. Na ukisema na wewe mtagombana. Kwa sababu ukisema na wewe atakwambia nipe nyumba yako. Utaweza? Wewe tulia tu usikilize tangazo lako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna mmoja hivyo, mchungaji, mimi mnaponena kwa lugha, nataka mimi nijae, ni Mungu aseme na mimi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia Bwana sema naye. Nikasema naye nini? Yaani kapanga, alafu ana kiwanja kile cha ujana. Mungu akamwambia nipe hicho kiwanja. Ambacho ameshapenda ni mimi mchungaji. Sasa sitaka Mungu aseme na wewe. Wewe ya kutosha na usema tumbo lako. Kama unataka useme naye atasema na wewe. Atasema sasa mwanangu nakuhitaji shambani. Tunataka aseme na wewe, atasema. Mimi alisema afu nikanuna. Niko milimani kule, niko tukanuka milimani. Hapo sikia fikiria. Hapo mkurugenzi wangu siwezi Moses Magembe unategemea nini? Siku tano yani mpaka unaona kabisa network inataka kupotea. Mungu mwenyewe tunauana. Jamaa leo jamaa kufikisha tano kavu. Alafu mtu mwenyewe kuna kilo 50. Mfuko wa simenti. Na tufungisha siku 5. Hapo nataka tufunge siku 7. Nikatoroka. Kisa. Haleluya asifiwe. Nikatafuta mti nikawa nashuka na mti mlimani. Unakufa kweli. Na mbinguni unaenda kweli. Hilo umeenda kizembe. Bwana Yesu asifiwe. Amina pendwa watu wa Mungu. Naona kama muda bado maswali.
Bwana Yesu akaniambia huyo achana naye, nachukua hela zangu. Wewe mwache, nachukua hela zangu. Kwa mimi nikakata mguu kwenda nyumbani kwake. Washirika tena tushangaa kimya. Umetulia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia habari ya nguvu ya sadaka. Na kwa nikwambie hivi. Wakati Kaini na Habili wanatoa sadaka, kulikuwa kuna mchungaji? Kulikuwa kuna kanisa? Kulikuwa kuna hekalu? Walikuwa wanatoa watu. Na walikuwa wanazichoma moto. Wewe unafikiri Mungu kuchukua sadaka zake mpaka ziende kanisani? Zitaenda hata hospitali. Yaani ikifika wakati Mungu anazichukua tu. Tena umempikiza zimekuwa nyingi, anakutengenezea tukio. Anaanza kudraw. Tena bado sasa zinaenda hospitali zinaenda kusaidia dawa. Kina Kaini walikuwa wanazichoma moto, alafu Mungu anasema amepokea. Akasema kwa hiyo kitu acha, anachukua hela zangu. Sasa yule mama alikuwa ana changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kutaka kufunga ndoa na mume wake. Kwa hiyo tukaomba, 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 mume wake aliokoka kanisani kaonekana. Tukamwombea, tukamwombea, tukamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafunga ndoa. Akajua mambo yameisha. Na mguu kanisani ukatiki. Akajua mambo yameisha. Hajaisha mpendwa. Nini kilitokea? Mguu kanisani ukarudi tena. Ibada zote yupo. Kumbe mnawezaga kuja ibada zote basi. Mpaka mambo ya changanya. Zote yupo. Kija kwenye maombi papa hapa, kila maombi yuko mbele, nikifika na palasa. Nikifika pale na palasa. Baba kumbuke mtumishi wako katika jina la Yesu. Amen. Nikifika hapa, Baba, haleluya. Hapa najua pana shida. Kwani tupasuane vifua? Yeye ukijifanya msanii, yaani mchungaji msanii mara mbili yako. Alafu yeye mnasahau nafikiri sisi tumezaliwa kanisani. Hatujazaliwa kanisani. Tulikuwa mtaani, tukaokoka, tukawa washirika kama nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ikaja. Haleluya. Sasa naye akaona maombi kama vile anapalasa palasa. Sasa Yesu unaelewa na mchungaji wako unamjua. Baada ya ibada anakuja kwenye maombi tena, mchungaji naomba tena uniombee. Nikamwambia mama, mara mwisho kutoa zaka lini? Najua kama miezi 7. Nikamwambia sio 7. Sio. Kakumbuka vizuri, nikamwambia Mungu anachukua hela zake. Wewe shida yako wewe unakula hela za Mungu. Acha kula hela za Mungu, mtaelewana. Wao mtoto wako yeye hata haumwi. Yule mama akaondoka. Jumapili kaja na zaka. Na zaka yake mimi naijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitoa zaka hata kale kamfuko kidogo kanatingishika. Unajua alipotoa ile zaka? Kwisha bali. Kwisha hadi labda mpaka leo mtoto haumwi. Sasa mimi nikamwambia, nikamwambia sasa ile miezi 4 ambayo mtoto hakwenda shule, Mungu anakompensate. Mungu atamfaulisha. Alafu mtoto kaenda darasa la 7. Halo. Kwa alikuwa timu yake kila ingekuwa mwisho mwisho huko. Kafanya mtihani wa kwanza hajakaa darasani miezi 4, kakaa kwenye 10 bora. Unaelewa vizuri ninachosema? Na ile shule ilikuwa inatafuta 10 bora, sio ilikuwa wapeleke wapi, na mtoto ikaonekana anatakiwa aende, ila sababu kwa sababu bado ana wasiwasi na afya yake. Unaelewa vizuri mpendwa mtu wa Mungu? Mambo yajaisha, mama alifikiri mambo yafanyeje? Nakwambia vitu halisi, vitu vilivyopo. Na wewe naongea na wewe mchana jioni leo kuna mambo yako hayajaisha. Simama mahali ulipo. Simama ulipo na dakika 7 tu. Kuna mambo hayajaisha. Natamani kuendelea kuhubiri lakini nataka tusiondoke hivi hivi. Hapa nimehubiri leo tunaona kabisa kuna areas, kuna maeneo mambo yako hayajaisha. Sauli alifikiri mambo yameisha. Alipoombewa pale akamiminiwa mafuta akajua mambo yameisha. Akajua sasa ufalme mambo mswari. Lakini kumbe mambo yalikuwa hayajaisha. Na Sauli na Samueli alijua mambo hayajaisha. Na mambo yalipokuja kuisha, Biblia inasema ya kwamba akasema twendeni tena, twendeni Gilgali tukaimarishe ufalme. Mambo ya pili, mara ya pili tukaimarishe ufalme tena. Sasa tunaona mambo yamekamilika. Haleluya. Ninaongea na mama hapa, ninaongea na baba, ninaongea na kijana, ninaongea na binti. Yamkini kuna mambo yako unaona hayajakaa sawa, kuna mambo unaona hayajaisha. Nataka nikwambie mambo hayawezi kuisha kama hayajawekewa msingi.
Sadaka. Unapoambiwa sadaka itakukumbuka mbele ya safari, umepuuza, umeona ni jambo la kawaida, umeona bwana ni makelele watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie jioni ya kwamba sisi sio watu wa kawaida, sisi ni tofauti na watu wengine. Sisi msingi wetu uko kwenye sadaka. Mambo yetu hayaishi kizembezembe, mambo yetu hayaishi kawaida kawaida. Kuna jambo linamaliza mambo. Mungu alipoona anataka amalize mambo, inasema Biblia Yohana 3:16, akamtoa mwanae wa pekee. Anataka amalize mambo, ikabidi atoe sadaka. Yesu anataka mambo yaishe, lazima apande msalabani, ajitoe sadaka. Mambo yako hayawezi kuisha kirahisi rahisi. Kuna jambo linaloweza kumaliza mambo yako. Nimekupa habari za huyu mama, nikamwambia mama, kuna jambo la kumaliza mambo yako katika jina la Yesu. Mama unanisikiliza jioni leo, baba unanisikiliza jioni leo, kijana unanisikiliza jioni leo, yawezekana mambo yako yanakusumbua, yawezekana mambo yako bado hayajaisha, yawezekana mambo yako yanaelea. Ulijua likifanyika hili mambo yatakuwa sawa, ulijua likifanyika hili mambo yatakuwa sawa, lakini mpaka unapoongea jioni leo mambo bado hayaeleweki. Lakini ninazo habari njema za mwanaume mmoja, simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye atashusha utisho aliyeushusha zamani za Sauli, ataushusha na leo. Hayo mambo ambayo hayajaisha atayashughulikia na jioni leo. Sijui ni mambo gani hayajaisha. Wewe unayajua mama, wewe unayajua kijana, wewe unayajua binti, wewe unayajua baba. Yawezekana ni magonjwa hayajaisha, yawezekana ni dhiki kadha wa kadha hazijaisha, lakini nazo habari njema jioni leo. Remesekerebos tarababababababa rikemasa taramashanda riandarababa sekenendaba. Nina dakika 5 zimebakia, nataka tushughulike na mambo ambayo hayajaisha. Nisaidie kusogeza hii madhabahu mbele. Nilitaka nikuache uombee huko, lakini napata msukumo wa ndani ya kwamba ufike hapa mbele, tushughulike na mambo ambayo hayajaisha. Sauli akashughulika na mambo ambayo hayajaisha. Yale mambo ambayo hayajaisha huwa yanashughulikiwa na watumishi wa Mungu. Wewe utashughulikia mambo mengine, yale mambo ambayo hayajaisha huwa yanashughulikiwa na watumishi wa Mungu. Samueli akashughulikia mambo ambayo hayajaisha. Ninapoongea jioni leo, unaona kuna eneo mambo hayajaisha, anza kuchukua hatua, njoo mbele sasa. Hatuna muda wa kutosha, tuna muda mchache sana wa kushughulika na mambo ambayo hayajaisha. Anza kuomba ukifika hapa, usisubiri kuimbiwa mziki. Kama umejaa roho, anza kunena kwa lugha. Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 26 ya kwamba kadhalika Roho wa Mungu naye hutuombea kwa kuugua kuweza kutamkwa kama vile apendavyo Mungu. Ninapoongea jioni leo, unaona kuna mahali kuna kaugonjwa hakajaisha, yawezekana ugonjwa haujaisha. Ribakarabasetema chandarababariatemendebura chandarababariatemendabakamba chandarababariatemenda. Lazima tuyashughulikie mambo ambayo hayajaisha, lazima tuyashughulikie mambo ambayo hayajaisha. Mwambie Bwana, ukimaliza hili jambo nitakuja na sadaka. Bwana Yesu, maliza hili jambo Bwana wa vita, nitakuja na sadaka Yesu. Ribokete rebosi. Karibu wachungaji wangu, karibu wachungaji, karibu baba mwangalizi, tuweke mikono juu ya watu hao, mambo yao lazima yaishe. Ribasakaramaka andarababarienemenarasa ikarababariatemenelebo riebebeshetemenambariakandamo riandarababasitamara riandarababasitamara.
Yes. Endelea kujiombea na wewe pia, usikae kimya.
Mambo ya magonjwa ambayo hayajaisha, mambo ya masomo ambayo hayajaisha, mambo ya ndoa ambayo hayajaisha, ile tabu ambayo haijaisha. Riba sakatarama shende ya baba yende mende.
Tenda Bwana uzima.
Yawezekana watu wamekudharau kama walivyomdharau Sauli, wakasema atatusaidia nini huyo, wakasema atatusaidia nini huyo, wakasema atatuokoa na nini huyo, wakaleta mambo ya dharau.
Yesu Yesu maliza.
Yawezekana watu wamedharau biashara yako, wamedharau ndoa yako, wamedharau elimu yako, lakini yuko
Asante Bwana, asante Bwana, utakaoshindwa, utakaoshindwa Baba, tarehe 1 mwezi wa 7 utushangaze Bwana, fanya jambo jipya Bwana, katika jina la Yesu.
Haya mambo ambayo Bwana ayamalize leo, Bwana ayamalize leo haya mambo ambayo magonjwa ambayo hayajaisha, shida ambazo hazijaisha.
Katika jina la Yesu. Utende Jehova, kuna kitu kikatokea, kuna jambo likatokea, kuna ushuhuda ukatokea katika jina la Yesu. Ukamalize kila shida, ukamalize kila tatizo, ukajibu Yesu, ukatende Kristo Yesu. Tunashukuru, mshukuru Mungu, shukuru Mungu wa miungu, shukuru Bwana wa mabwana. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante.
Bwana ashughulike na mambo ambayo hayajaisha. Bwana ashughulike na mambo ambayo hayajaisha. Bwana ashughulike na mambo ambayo hayajaisha.
Usikae kimya.
Bwana ashughulike na mambo ambayo hayajaisha.
Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea.
Ila piga kelele kwa Bwana. Bwana ashughulikie magonjwa ambayo hayajaisha, shida ambazo hazijaisha, shida ambazo hazijaisha.
Tupe ushuhuda Yesu, tupe ushuhuda Yesu, tupe ushuhuda Yesu, tupe ushuhuda Yesu. Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Kwa sadaka za toa, kwa sadaka za toa, katende muujiza, katende muujiza, katende muujiza. Hata kwa watoto hao watendee muujiza, watendee muujiza, tenda muujiza Bwana. Kuna jambo nafanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watendee watumishi wako waliokuja nyumbani mwako Baba siku ya leo, washangaze Yesu, watendee Bwana Yesu, wakuone Yesu, wakuone Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shukuru Mungu, usikae kimya, ita mimoja ikusaidie, ikutendee muujiza katika jina la Yesu. Yule Bwana miujiza, yule Bwana miujiza akutendee jambo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Aliyeshughulikia mambo ya Sauli ashughulikie mambo yako, ashughulikie mambo yako, ashughulikie mambo yako Jora, ashughulikie mambo yako Jora.
Yule wa miujiza akutendee muujiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yule aliyeshughulikia mambo ya Sauli, mambo ambayo hayakuisha, akamalize mambo yako leo, akamalize mambo yako mama, akamalize mambo yako mama.
Ufahamu ukaweke huru, ufahamu ukaweke huru, ufahamu ukaweke huru katika jina la Yesu,
Ikarabashetema sandara baba yekemena muramba indore bebe kone kerebona menda bas ikore bebe kene kerebona na menda bakuya
kwa jina la Yesu.
kamba
Kila pando, kila pando lililopandwa na adui likang'olewe, likang'olewe, likang'olewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ashughulikie mambo ambayo hayajaisha.
Tunang'oa kilichopandwa na adui katika jina la Yesu. Tunatamka uzima, tunatamka uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana ashughulikie mambo ambayo hayajaisha. Mbingu zikamalize mambo yako, mbingu zikashughulike na shida yako, mbingu zikatengeneze kazi yako katika jina la Yesu. Bwana Mungu, ninaangusha kila ngome na ufalme wa giza, kazi za ule mwovu ninazidhoofisha, hazina nafasi kwa jina la Yesu.
Kila mmoja mshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante, mshukuru Mungu.